Naam, tukisalia papo kwenye sherehe hizo ni kuwa Rais William Ruto ameonya upinzani dhidi ya uharibifu wa mali na biashara wakati wa maandamano yake hapo kesho.
Akiongea alipoongoza Wakenya kwenye maadhimisho ya 58 ya Labour Day, kiongozi wa taifa alisema hataruhusu mali ya Wakenya kuharibiwa, huku akitoa wito kwa upinzani kuzingatia mazungumzo.
Haya yanajiri huku katibu mkuu wa Cotu Francis Atwoli akiwahimiza wafanyikazi kutoshiriki maandamano.
Kwa hivyo
Sherehe ya sikukuu ya wafanyikazi iliyoadhimishwa katika bustani ya Uhuru leo iligusia masuala ya kisiasa ambayo yalizungumzia zaidi maandamano dhidi ya serikali yaliyopangwa na upinzani kufanyika Jumanne. Huku kauli mbiu ikiwa wafanyikazi wa Kenya kwa ukuaji wa uchumi, utulivu wa kisiasa na kubuniwa kwa nafasi za ajira, hali ya hafla hiyo ilionekana kuwa sawa.
Mkubwa wao ni ndugu yetu Francis Atwoli.
Mwandalizi wa hafla hiyo, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi Francis Atwoli, ambaye hapo awali alikuwa mfuasi wa Azimio, akielezea mabadiliko yake kuhusu msimamo wa kisiasa.
Wewe ulipita kwa sisi kama watu wale wamesimama, nikajiuliza hii television inasema ukweli ama ni uongo? Na sisi tulikuwa na AK47, tulikuwa na pistols.
Aidha, alitoa wito kwa upinzani kusitisha maandamano hayo, akisema hilo halitabadilisha hali iliyoko sasa.
Juzi umeappoint mkubwa wa majeshi, uliappoint Inspector General, umeappoint cabinet. Mtu kukutoa ni shida, atakutana na bunduki mbali sana. So let's not dwell on impossibilities, things that cannot happen. Let's accept as you lose, as one day for us who have lost some of our loved ones.
Huku akiwahimiza wafanyikazi kutoshiriki maandamano hayo, Atwoli alitoa wito kwa serikali kuwasiliana na upinzani ili kupunguza hali ya taharuki nchini. Wito ambao naibu rais Rigathi Gachagua aliutupilia mbali, akisema viongozi wa upinzani ni washirika wa karibu wa Atwoli.
Na hawa waandalie chakula na ile vitu mlikuwa mnakunywa na hawa na ile muziki ya Lingala. Mkishamaliza uwaambie maneno ya kwamba uchaguzi uliisha na rais wa Kenya ni William Samoei.
Rais William Ruto aliwaonya viongozi wa upinzani dhidi ya kuvuruga maisha na kuharibu mali, huku akitumia kisingizio cha haki yao ya kikatiba ya kuandamana.
Sitaruhusu mali ya mwananchi kuharibiwa, biashara ya mwananchi kuharibika, kazi ya mwananchi kuharibika, watoto wetu ati wasiende shule, ati kwa sababu kuna watu wanataka kutulazimisha ati tugawane serikali. That one will not happen.
Rais aliwashauri viongozi wa upinzani kukumbatia mapendekezo ya mazungumzo baina ya serikali na upinzani.
Wabunge waongee, watafute masava, watafute hiyo ingine, watafute nini kule bungeni.
Kufikia sasa muungano wa Azimio tayari umeshatoa notisi kwa kamanda wa polisi wa kaunti ya Nairobi Adamson Bungei kuhusu maandamano yao. Mpango wa muungano wa upinzani kurejelea maandamano yake hapo kesho ni wazi kwamba bado hawajaridhika na mazungumzo ya mashauriano yaliyoandaliwa. Hata hivyo, rais ameonya dhidi ya uharibifu wa mali wa aina yoyote ile. Kamchemenza, Darubini, katika bustani ya Uhuru, Nairobi.